Moja, Senator.
Hey, hey. Unajua sote tunangojea kusikiza Riggy G, si ndio? Na sababu sisi ni mavijana, si ndio Riggy G aendelee kuongea? Lakini kabla aseme kitu, sababu mimi ni bro mkubwa. Sisi sote ni matop shota. Sisi sote tunaambia yule Kasongo, wewe leta hiyo pesa. Raundi hii tunakubali tutakukula, lakini 2027 hatukupei. Umeshika hiyo? Ukiona Kasongo unajua raundi hii tunakukula, lakini 2027 hatukupei. Mama ndio hayo. Harambee! Nikimalizia, umesikia Kasongo amesema nini leo? Amesema hivi karibuni wataanza kuration stima ati kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 4 usiku. Yaani yako na akili timamu, wakati unahitaji stima ndio anazima. Raundi hii nataka kuambia vile anataka kufanya, anafanya rihaso ya kuiba kura, ndio anaanza kufunga saa 11, ndio ule wakati wa kuhesabu kura, na tunamuona 18. Niguo kana tiguo, tulimuona ameenda hapa Ethiopia, amebusubusu huyo prime minister huko akifungua damu, si ndio? Lakini akirudi Kenya anafanya power rationing. Huyo ni mtu mwenye akaona akili timamu kweli? Tumeambiwa hapa na DPL, Malala amesema ule jamaa ametupatia ile Hustler Fund ya shilingi 500. Wewe kama ni mfanyikazi wa serikali ama mfanyikazi mahali popote na unalipwa shilingi 15,000, Kasongo huwa anachukua 2,000. Taxes ya SHIF, taxes ya NSSF, taxes ya housing levy anachukua karibu 2,000. Anachukua zako 2,000, alafu Hustler Fund anakupatia 500. Huyu ni mtu anafikiria mafikiri? Harambee! Unajua nimesikia hapa yule Riggy G ndiye top shota, si ndio? Si ndio top shota? Top shota, top shota, top shota, top shota.